Nimeangalia ile nyimbo yako ya hapa.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukakutana na yule director na trust ilitokea wapi? Kwa sababu sio director mkubwa sana, ni director tu mdogo mdogo ambaye anafanya kazi kubwa. Connection yako wewe kukutana na yule ilitokea wapi?
Imekuwa ni kawaida yangu kujaribu kufanya vitu vingi tofauti tofauti, hususan kwenye kumapproach mtu. I never fear, ni unajua sina ile uoga wa kusema kwamba kwa hivyo hajani connection mtu wala nini, just mimi niliingia Instagram nikapenda kazi zake, nikamDM nikamwambia bana bro, vipi nataka kufanya kazi na wewe, nimependa kazi zako na nini. Akanitumia namba and then tukaanza kuwasiliana from there mpaka kufikia mwisho wa kufanya kazi.
Labda kuna kazi nyingine ambayo unatamani ufanye naye?
Of course natamani kufanya naye kazi nyingi sana kwa sababu ni mtu fulani ambaye easy to trust, yani unajua, kwa sababu huwezi kuamini ni kwamba nilimtumia pesa wakati nipo huko huko ZANZIBAR, lakini pia
Yaani ulimmalizia keshi yake wakati yeye yupo huku upo visiwani.
yeah, imagine hatujafanya kazi, hatujawahi kuonana mimi na yeye in any way around, lakini ni tuliongea the way anavyo connect na mimi na nini, nikagundua ni mtu fulani naweza kumwamini, unajua. Kwa hiyo nikamtumia pesa, mwisho wa siku naye akafanya vile ambavyo tulikubaliana, akaja on time na nini na nini. Kumbe kulikuwa na changamoto mbili tatu, lakini nashukuru alifika na tulifanya jambo.
Tuzo zimerudi bana ZANZIBAR.
Yeah,
Tunaona February hapo kesho kutwa tu, mwakani zinarudi tena na zitakuwa kubwa kwa sababu kuna vipengele mpaka vya international.
kweli.
Kuhusu kwenye swala la tuzo na Barry tunaendaje?
Barry,
Kwanza umepokeaje kurudi kwa tuzo?
nimefurahi kuona hivyo, nimefurahi kuona hivyo wakati ambao na mimi nimechemka. Yaani nimefurahi kuona zimerudi wakati ambao na mimi nimechemka, yaani sasa hivi nimechemka yani.
Okay?
Kwamba tutaelewana, yani kwamba tutaelewana iwe isiwe tutaelewana. Kwa hiyo sasa wakati huu na mimi nimehisi ni wakati mzuri sana kuziona hizo tuzo, kwa sababu najua kwa magoma nilokuwa nayo hawatoboi, lazima wanipe tuzo. Yaani kwa siponipa tuzo yani kutoka kuna mkono wa mtu.
Kwa hiyo baada ya hapa na baada ya mwaka kuisha kuna kazi zingine ambazo zitatoka.
Of course baada ya hapa baada ya hapa huu tunaiachia ni mwezi mmoja tu. Baada ya hapa tunatoa dude lingine. Yaani ni back to back kiukweli. Sababu nimeona kama mziki una spidi sana kuliko mipango tuliokuwa nayo. Kwa hiyo ili tuende nayo basi inabidi na sisi tujichitue twende hivi hivyo na spidi yake ili tuone kama tunaweza tukafikia malengo. Kwa sababu watu wanatoa, for example, kina Harmonize wanatoa maalbamu mawili ndani ya mwezi mmoja au mwezi miwili. Sasa wewe unawaza nini kutoa nyimbo mbili ndani ya mwezi mmoja?
Safari yako ya game imeanzia wapi? Ujue kuna shabiki ama kuna mwanafamilia wa TZ Trends ambaye ndo anakuona kwa mara ya kwanza hapa. Huenda hakujui Barry ni nani, anajua tu nimemtambulisha anatokea visiwani ZANZIBAR. Labda kwa ufupi sana ungetuambia Barry ni nani, ameanzia wapi, music ilikuwaje hiyo safari yake mpaka hapa ambapo yupo leo tunaongea naye.
Oh yeah. Kwa ufupi niseme tu Barry ni msanii ambaye ni kijana fulani ambaye amezaliwa Mwanza huko na mapambano yake akampeleka mpaka Dar es Salaam, lakini pia Dar es Salaam hakukaa, akahamia Tanga. Huko Tanga ndo ameenda kuwa yuko very interested sana sana na muziki. Huko kote nilikuwa nafanya, lakini I was not serious like that kwamba niko sasa serious, yani ile fresh, unajua. Wakati niliko Tanga ndo nikaanza muziki rasmi baada ya kuwa na niko close sana na producer Bacteria.
Okay.
Kuna producer mmoja alikuwa anaitwa Bacteria, ndo tukaanza kufanya majambo kuanzia hapo, then nikaja Dar tena nikapata changamoto mbili tatu, kwa sababu nilikuwa wakati niko Dar hapo kipindi fulani nilikuwa kwa Barnaba pale kwa producer Kendrick.
Okay.
Katika zile harakati za kutoka nyumbani kwenda studio, hapo katikati hapo Kinondoni nilipata tatizo fulani, vibaka unajua walinivamia nini, wakachukua simu zangu, wakachukua material.
Okay. Na ni mwaka gani ilikuwa?
Hiyo ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni 2012 hivi.
Okay.
2012 hivi. Kwa sababu wasichojua watu, mimi nishashindana hadi mashindano ya Koko, sijui Koko nini, Koko nani Kinondoni Talent Search, nishafanya mashindano hayo, nishashiriki shiriki sana Bongo Star Search, tushapambana sana.
Shashiriki shiriki sana. Bongo Star Search uliingia mwaka gani na ilikuwaje?
Bongo Star Search niliingia ilikuwa kama ni mwaka 2012 nafikiri, hiyo hiyo mwanzoni mwanzoni. Ilikuwa ni si ni mwanzoni mwanzoni nafikiri hivyo, kumbukumbu zangu bado zinachenga, lakini
Na ilikuwaje wakati ulipoingia Bongo Star Search, labda uliambiwa vipi kwa kipindi hiko?
ilikuwa ni ujue challenge za kwa walioshiriki Bongo Star Search, wanajua challenge za Bongo Star Search zilivyo. Wakati ule kitu pekee yake ambacho nilikipata kutoka Bongo Star Search ni kwamba kijana, fanya mazoezi sana.
Okay.
Unajua sauti yako bado iko chini, jaribu kufanya mazoezi sana upate punch. Unajua, kwa hiyo niliondoka na hiyo kwamba natakiwa nifanye mazoezi sana, unajua. Kwa hiyo kutoka hapo nilikuwa nafanya mazoezi kweli kama mtu fulani ambaye amechanganyikiwa.
Na ndo ambayo tumekuona hapa ulipo kwa sababu hiyo ilikusaidia.
Yeah. Yeah. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ilinipa nguvu sana ya kufika hapa nilipo leo.
Let's talk about Zanzibar industry.
Yeah.
Tumeona kuna ugumu sana kuweza kuvuka boda mziki wa Zanzibar kusikika huku upande wa pili. Ngoma ambazo zinatoka zinaweza zikawa ni kali sana, lakini zinaishia tu kule kule Zanzibar, haziwezi kuvuka boda kuja huku.
Sure.
Niliongea jana na mmoja kati ya wasanii ambaye anapatikana huko Zanzibar. Aliniambia shida ya kwanza ambayo ipo ni wasanii wenyewe, mnashindwa kuwa serious na kazi zenu.
Yeah.
Lakini aliniambia pia shida ya pili ni tunaita ni production.
Sure.
Alisema unaweza ukakuta Zanzibar labda studios ambazo ziko full production labda ni 3 4. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo wanaipitia wasanii wa Zanzibar. Kwa upande wako unahisi changamoto kubwa ni nini ambayo inapelekea kuto kupata ngoma zenu nyingi sana huku kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma cha kina 80, kina Berry Black walivyokuwa wakiamsha huku na ngoma zinafika kinoma noma?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nimekiona, siko mbali sana na ukweli wa huyo mtu ambaye ulimuongea naye, lakini mimi vision yangu au mtazamo wangu uko tofauti sana.
Okay.
Mimi mtazamo wangu ambao nilikuwa naona, kwa sababu wana vifaa, kuzungumzia vifaa ni uongo, kwa sababu vifaa Zanzibar wana vifaa vizuri sana, viko very strong, yani vifaa ambavyo kuna studio zingine ukienda huku unakuta hawakaribia hata, tunaelewa. Lakini kitu ambacho nimekuja kukiona ni kwamba watu wanafanya just to nafanya, unajua.
Yaani mtu anafanya just for fun.
Yeah, kuna maproducer wengine wapo wanafanya tu just for fun, yani hawako very serious. Yani tunarudi pale pale kwenye serious, kwa sababu kama una vifaa vyote bado unatumia program za 2002, kwa hiyo hauko serious, utafahamu.
Okay.
Ina maana kuna maplug unatakiwa ununue ambayo yako very updated kila baada ya muda fulani, unajua. Wewe bado unatumia zile software za sijui za muda gani. Kwa hiyo ukija kuangalia unaona kabisa hatuwezi kupata quality ya muziki ambao wa mtu ambaye yuko updated na vitu vya sasa hivi, alafu unatumia vitu vya vilivyopita ukategemea utatoa muziki ambao unatoka sasa hivi, ni uongo, tunajua. Alafu kitu kingine ambacho ni nini ni kwamba watu wanachukulia hizi tatoboa tu, tunajua yani
Yaani kwamba mimi nitarekodi ngoma yangu nitaitoa na nitaenda.
basi yani mtu akishatuma kwenye magrupu yani linki, alafu akipeleka redio mbili tatu akapiga ngoma yake, anaona mimi tayari hiyo ngoma ishaisha. Yani mtu anaanza kufikiria kwamba hiyo ngoma tayari nishabazana nayo, nitengeneze ngoma nyingine sasa, tunaelewa. Which is kwa mtazamo wa kibiashara kawaida kawaida, natakiwa nyimbo moja ihakikishe inakupa kile kitu ambacho yani kinastahili. Hela ni hela, kama sio hela basi ikupe connection nyingi au ikupe hata heshima kwamba bana kwa nyimbo hii huyu jamaa kaua. Unajua? Sasa vitu vyote kama umevikosa hivyo ujue ni loser, umelose yani. Hujafanya kitu chochote. Kwa hiyo serious kwanza. Watu watakiwa wawe serious kuanzia maproducer mpaka wasanii. Unajua? Alafu mbili, tuwe na ushirikiano basi, japo hata wa kinafiki, unajua.
Unaposema kinafiki huwa unamaanisha nini?
Tuwe na ushirikiano japo wa kinafiki. Unajua unafiki yani namaanisha of course yani ushirikiano upo kwa watu wachache sana ambao wanajuana.
Unataka kuniambia Zanzibar hamna ushirikiano kabisa?
Unajua kwamba tumekuwa wote, tunajua tunakaa mtaa mmoja, tumecheza wote na tunajuana, tunaimba.
Okay.
Kwa hiyo ukitoa ngoma na mimi nitasema na kusupport hata kama ni mbaya. Sasa hapo tunakuwa hatujengi. Unajua, mtakiwa tusapotiane kwa vitu ambavyo unajua kwa hichi ni kizuri. Kamata kitu kizuri kisupport, kwa sababu mwisho wa siku kitaleta heshima pale, lakini pia kitatupa more connection. Unajua watu wasichojua ni kwamba Kunapokuwa kuna mzunguko mzuri wa mziki, vitu vingi vinakuwa ni biashara.
Mm. Okay.
Tunajua watu wengi watapata ajira, kwa sababu mimi for example, mimi nijitolee mfano,
Mm. Mm.
nimesogea step fulani,
Mm.
nimepata mafanikio. Maanake siwezi kufanya zile kazi zote peke yangu. Lazima nihitaji photographer, lazima nihitaji sijui nani nani, lazima nihitaji editor, sijui lazima nifanye nini.
Yeah.
Wale wote nawaajiri ni watu ambao nitataka kuwalipa, na nikiwalipa wana familia, kila mtu ana familia, atasaidia familia yake.
Yeah. Mm. Mm.
Si unajua huwezi kujua kama katika familia yake naye akimpa mtaji mtu mwingine naye atasaidia watu wengine wangapi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuna hiyo cycle tunashindwa kuelewa kwamba unabaki mimi nikimpa yule dili atatoka, akitoka yule mimi atanidharau. Sasa atakudharau vipi? Yani sijaelewa.
Mm.
Kwa hiyo inabaki kuna namna ambayo mtu anakuzimia taa wakati ambao anajua kabisa huyu nikimwashia taa hapa anaondoka.
Mm.
Kwa sababu hata hawa huku na wenyewe wanaangalia ushirikiano mnapata kiasi gani huko. Hamna ushirikiano, na mtu anaona sasa kama wao wenyewe hawana ushirikiano, mimi na
Okay. Hapo unapozungumzia kwenye ushirikiano, nimeona sasa hivi kwenye baadhi ya groups ambazo nipo,
yeah.
kuna crew imeanzishwa, ni ya sijajua ni ya nini haswa, sijaingia deeply, lakini ni kuhusu kama kupambania mziki hivyo wa ZANZIBAR, na kuna baadhi ya shows wanafanya pia, na tunaamini ili uwe msanii mkubwa ni lazima upate show. Kwa upande wako kwanza, hizo nafasi unapatiwa labda zinakuja kwako, na kama haziji unahisi ni kwa nini haziji?
Yeah, of course, yeah. Nakwambia sijui vipi, lakini nachoamini ni kwamba sawa, kama wanafanya jambo hilo mimi sijalijua, ni kitu kizuri sana.
Mm.
Sawa, na ingekuwa nimepata nafasi hata bure mimi naweza kwenda kuimba sehemu, siwezi kumind.
Okay.
Lakini nimeanzisha,
Unataka kuniambia hizi shows ambazo zilikuwa zikiendelea hapo ZANZIBAR pengine last month, last year, week, zilikuwa zikiendelea haujahusishwa kabisa?
sijahusishwa na sijui hata kinachoendelea. Tunajua sijui kinachoendelea na bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba mimi nashirikiana na watu wengi sana.
Yeah.
Pengine ingekuwa nishasikia hata taarifa na nini na nini, hata mtu kaniomba akaniambia bwana wewe kuna show fulani hivi ungependa kuwepo, unajua hata kama nikuja kusupport tu mi I don't mind.
Mm. Mm.
Yani kitu kama hicho siwezi kuvunga, unajua, kwa sababu nataka kuona maendeleo, unaona, kwa sababu mimi mwenyewe nakuwa na show zangu nafanya sometime za kibishi hivyo, kwa sababu najiuliza, mimi kama msanii nakaa sina show sina nini, unajua inakuwaje hiyo cycle, napataje fan base na napataje mashabiki, unajua.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unakuta najikamua kiwango changu mwenyewe nini hivi na hivi, na connect na huku nafanya hivi na hivi na hivi, napata show, natengeneza show zangu na hivi, alhamdulillah kidogo nachokipata ndo naona kama nafanya movement, nakuja huku naenda huku naenda na kule, na najaribu kusambaza kazi zangu, unajua.
Mm. Mm.
Na natamani lakini nishirikiane na watu wengi sana kwenye hivyo vitu nilivyofanya, kwa sababu tayari na hiyo experience ya kufanya shows, najua ina cost wapi, najua inaumiza wapi, najua unapata nini, najua upati wapi, najua sehemu gani ukienda utatoboa, sehemu gani ukienda inabidi upeke nguvu kubwa.
Mm. Mm.
Unajua ni experience ambayo nimeanza kufanya, imagine nimeanza kufanya tangu 2010, nimekuja hapa ZANZIBAR nafanya hivyo, nafanya hivyo.
Mm.
Imagine mpaka 2010 mpaka sasa hivi unaweza uka approximate ni experience gani ambayo tayari ninayo.
Miaka mingi hiyo.
Kwa hiyo yeah, lakini pia nimekuwa nikiomba support kwa wasanii wengine, nampigia, oya bwana, tunataka tufanye jambo hili, vipi, you are in.
Yeah. Mm.
Maokoto hayapo, ila tunaenda kutafuta. Tukipata tunaweza tukagawana. Mtu anakuambia, mimi siwezi kufanya hivyo, mimi nataka hela, sijui ni hela, afu ni kila.
Of course ni mziki, ni business.
Yeah, of course ni business, lakini how can I pay you wakati na sioni hata wewe una kitu gani? Yani unajua ili mimi nikulipe basi lazima umenishawishi, kuna namna ambayo unanizidi.
Eh. Yaani mpaka unamtafuta mtu main star amesha kushawishi.
Of course yani nachokufuata wewe ili tufanye ni kwamba nataka tushirikiane.
Mm. Mm.
Nguvu yako mimi nguvu yangu nusu nilokuwa nayo, na wewe nguvu yako nusu ulokuwa nayo, tukiunganisha tunatoboa.
Mm.
Tunajua tunapata kitu kikubwa ambacho kinaweza kikazaa vitu hivi viwili.
Mm. Mm.
Kwanza kikazaa pesa, maokoto yani pesa, sio?
Mm. Mm.
Alafu mbili kikatupa mileage ya kutangaza kazi zetu, sio? Kwa sababu na wewe bado unajitafuta.
Mm. Mm.
Trust me, nakwambia. Nitakuuliza kitu kimoja, ndugu yangu.
Mm.
Ni msanii gani wa ZANZIBAR ambaye sasa hivi unamuona ana mafanikio?
Unataka kunigombanisha na watu sasa.
No, nazungumza ukweli, na huo ni hawatinichukia, watachukia kwa sababu wanaona udogo labda anazingua.
Eh, eh, eh.
Unajua? Lakini in reality way, nataka nikuulize ni msanii gani ambaye ana mafanikio?
Wapo wenyewe, mimi siwezi kutaja mtu hapa, ila wapo wenyewe na mafanikio yao.
Na kama mafanikio aliokuwa nayo,
Unajua kwenye mafanikio sio wote ambao labda atataka mimi nina gari nina nini. Mwingine akitoa nyimbo moja akimiliki hata baskeli tayari ni mafanikio yake.
of course mimi na respect sana huyo mtu. Na yoyote ambaye ana mafanikio ambayo
Sasa unaposema hivyo kwa msanii gani wa Zanzibar mwenye mafanikio huwa unamaanisha nini?
mafanikio sasa nayozungumzia mimi, ambayo nayazungumzia mimi.
Na kwa maana hiyo hayo mafanikio yako hakuna msanii hata mmoja Zanzibar ambaye yuko naye.
No, nachokizungumzia mimi ni kitu gani? Mafanikio ambayo nazungumzia mimi ni kwa ajili ya kile kitu tunachokifanya.
Mm.
Sawa?
Mm.
Tunafanya muziki. Sawa? Kuna watu wana miaka 6 pale, wengine wana miaka 10, wengine miaka 12, wengine 20, tunajua.
Mm. Mm.
Unajua mabrother na ni respect kabisa, wanafanya vitu vizuri, tunaelewa.
Mm.
Lakini mafanikio ya ule muziki ambao tunazungumzia kwamba bana, kama tunayoona watu wengine wanayo, tunajua anatoa ngoma kwa muda mfupi, unaona ngoma yake imeenda sehemu.
Mm. Mm. Mm.
Mafanikio hayo, mimi ndio mafanikio ninayozungumzia mimi. Sizungumzii mafanikio ya pesa, kiasi cha pesa, kwa sababu kuna watu wengine wana income ya vitu vingine tu, hela ya vitu, yani wana pesa zao tu, yani ya vitu vingine wanafanya.
Okay. Mm.
Lakini kile tunachokifanyia ni ile umetoa ngoma kwa muda fulani, hata imeingia trends au imefanya iko inazungumziwa sehemu tofauti tofauti, ngoma yako imefika sehemu tofauti, tunaisikia labda mtaani, au ngoma yako umeitoa, unashoot video kali, ngoma yako tunaitoa tunaisikia mbali, ngoma yako yani hivyo.
Mm. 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 Mm.
Haya ndo mafanikio ninayozungumzia. Lakini sasa hivi zunguka kwenye YouTube za wasanii wa Zanzibar ndio utajua, nakwambia mafanikio
Mm. Na hicho ndio kitu ambacho pia mimi nimekiona. Sijui mnakwama wapi wasanii wa Zanzibar. Wengi wao huwakuti kuwa na socials, yani mitandao ya kijamii kama Instagram, hata kama ukizikuta ni socials ambazo let's say yeah, ziko off, yani hazitumiki kabisa, yani mtu ipo tu ni jina lake pale amefungua let's say Barry, lakini huoni movements zote zikiendelea.
ziko hoi
Hata uko YouTube namba ziko chini sana, na ukiangalia Zanzibar ni ndogo, yani kama mna penetrate mnaenda, yani huo ugumu mpaka kufikia hivyo ni nini hasa ambacho kinakitafuna?
vibaya. Alikuwa Brother Sultan King, ulikuwa unaona wakati anatoa mangoma yale alikuwa anapiga ma viewers na nini na nini, unajua ngoma zake unazisikia mtaani, unajua tunazifanyia mazoezi, tunazisikia Dar es Salaam zinaongelewa kwenye maredio, unakuwa unaona kweli muziki mwanangu unatoboa, yani ukikaza unatoboa.
Mm. Na huku alikuwa anasikika pia. Mm. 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 Mm.
Sasa vitu hivyo vimezima, vimefutika.
Kwa nataka kuniambia wale ambao walianzisha ni wao wao warudi tena kuendeleza.
No. So lazima wewe wao, lakini sisi tuliokuwepo tunafanya nini? Au sisi tunaokuja tunafanya nini?
Mm.
Tunajua tunafanya the same juhudi ambazo walikuwa wanafanya wao, au sisi ndio tunazidi kudidimiza hizo juhudi zilizofanywa na wao, zinazidi kupotea.
Mm. Mm.
Trust me. Angalia hizi nyimbo zilizotoka wiki hii yote ilikuwa
Sidhani kama kuna nyimbo iliyofika hata 1K.
hakuna. Sawa, hakuna.
Eh. Mm.
Haipo.
Mm.
Na kama ipo imefika leo.
Hata leo sidhani kama imefika.
Ushafahamu? Ni kwa sababu gani haiwezi kufika? Hamna watu Zanzibar.
Eh. Na ni ndogo sana.
Zanzibar watu wapo, hamna media.
Mm. Zipo.
Media zipo, si unajua?
Eh, eh.
Sasa tunakwama wapi? Swali hilo unaweza baki kama mchawi, tunaulizana kila siku. Tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Kila mtu anauliza tunakwama wapi?
Inabidi mtusaidie nyinyi, yani shida ambayo inaitafuna mziki wa Zanzibar ni nini? Kwa nini watu waliweza kipindi hiko, kina Berry Black walitusua, kina 80 Nedi tumeona.
Ubinafsi.